Ladies and gentlemen, Expozinga hapa yet with another one. Na Wakenya na wanaonipenda na wanaonichukia kwa pamoja, I think this is the last video I am addressing this issue of the so-called Senior Dave, kwa sababu ni vitu vya aibu na ni vitu ambavyo vinaudhi sana mtu kukupigia simu akilia nirudishie pesa ambayo nilikutumia kwa mazishi ya mama yako. Na ni kitu cha kuudhi sana pia mtu kudanganya watu kutumia jina lako ili aendelee kuonekana yeye anafanya mazuri, lakini anaonewa wivu na watu wengine wote. Kwa hiyo nataka kuonyeshana evidence kwa mara ya mwisho kwamba mimi simjui Mama John, sijawahi kumpigia Mama John, na mimi ni mtu mzima na ni mzazi, na najua uchungu wa kupoteza watoto kwa sababu nishawahi poteza mara ya kwanza, na mimi nimejuzi tu nimepoteza mzazi wangu mamangu. Watu wamenitusi, wameniita majina mengi, lakini nikavumilia. Lakini kitu kimenichukiza sana, nataka kuonyesha kwamba mimi sikuwahi kumtafuta Senior Dave kitu cha kwanza. Sawa. Alinitafuta zaidi ya mara tatu including kunipigia masimu tuingie live tuchange kwenye live yake. Na wakati mimi najua Senior Dave amekuwa akifanya michango ya uongo, amekuwa akitumia watoto yatima, amekuwa akitumia watoto ambao hawajiwezi, wale walemavu wanaombaomba pesa huko mitaani, anawachukua na wadanganya kwamba atawalipia school fees. Senior Dave anadanganya kwa na foundation, hakuna kitu kama Dave Foundation. Hivi vitu vyote tu inakuwa kwa lagai. Najua kuna wanadada kidogo pale wao wana support. By the way, thank you so much kwa wale ambao waliweza kuamka wenyewe bila ya mimi kuambia, mpaka mkajenga group ya WhatsApp, mkaja kujua kwamba mmekuwa mkichezwa all this time. Kwa hiyo sidhani after this nitakuwa na muda wa Senior Dave kwa sababu si madharau, lakini hatuyuko level moja kabisa. Huwezi kuwa unaamka unaambia watu unafanya forex, lakini huku wewe unategemea michango. Watu wakuchangie kidogo, tuko na hii shida, tuko na hii shida, tuko na hii shida, tunaenda this mission, tunaenda mission. Hata jana hiyo tuliweza kupigia DCI wenyewe headquarters na wakaweza kutueleza kwamba hakuna kitu kama hicho, eti DCI wako kwenye mitandao wana act. DCI wenyewe walikataa, wakasema wale watu wanaigiza, mnaibiwa. Unaweza kuwatch ile live, tulipiga live, eh? Sio video ati tulikuwa nini, tulikuwa live tukazungumzia hilo. Sasa nataka niwashow pole pole vile Senior Dave aliweza kunitafuta mwanzo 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 mpaka kufikia mwisho ambapo ni jana, kudanganya kwamba mimi nimepigia mamake John, sijui nimefanya nini, nimesema amekula pesa, vitu ambavyo si kweli kabisa. Hata wale watu wanajua kusoma wanajua si kweli kabisa. Hakuna pala ambapo mimi nimesema huyu jamaa amekula pesa. Kile kitu ambacho nilifanya, niliona kwamba huyu jamaa aliweza kunisaidia wakati na msiba, kwa hiyo huenda akawa ni rafiki wa kweli. Lakini rafiki wa kweli ni mtu ambaye unafaa kumwambia ukweli. Sasa nikamwambia, Senior Dave, Anita Dave, kama ni kweli yale yanasemekana kwamba mlichanga pesa za huyu mtoto, huyu mgonjwa, hata sikumuita mtoto, huyu mgonjwa, kama mlikula, kama inamaanisha either ni kama walikula ama hawakukula. Ndio maana inatumika kama if. Na yeye mwenyewe anasoma mpaka hiyo statement, if you fundraised for this sick person and you ate the money, it's wrong. If. Hata nikaingia inbox yake nikamwambia sina uhakika, ndio kwa maana nimetumia jina if. But kuzungumza saa zingine kunaonekana ni kama unajitengezea jina. Wacha tuende kwenye SMS na nionyeshe kwamba niliweza kurudisha 3000 yake. Sasa mtu asiwahi kuniambia kwamba aliwahi kunichangia pesa katika mazishi ya mamangu. Twendeni na nyinyi. Okay, so let me show you. Sasa mwanzo nataka uone ilikuwa ni tarehe ngapi. Okay, wa Kenya. Hiyo ilikuwa ni tarehe ngapi? Ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 3 2026, ambapo huyu jamaa hapa alianza kunitext akaniambia, sorry, sorry for the loss my brother, I want to support you with something. Mimi nikamjibu vipi? Kaambia, I will appreciate so much, it's not easy, never been in such a situation. Hapa hivi akaniuliza, can I call? Yes. Senior Dave support yake ya something alikuwa anasema, alikuwa ananiambia tuingie live tuweze tukachangishe. So mimi nikajua kwamba Senior Dave, jana tu jana amefanya michango ya uongo. Alafu unataka mazishi ya mamangu ikuwe ni kama umechanga. Ndio baadaye ukuje useme huyu anasemanga ni vitu za uongo na tulichanga kwa mazishi ya mama yake. Unaona? So mimi si mtoto mjinga nikubali kwa sababu ya tamaa ya pesa. Sinaga tamaa ya pesa kabisa. Kile kidogo napata, hicho kinanitosha mimi. Hicho kidogo napata kinanitosha kabisa kabisa. So nikakataa. Lakini sikukataa kwa kukosa heshima au kumdharau ama kumkejeli, hapana. Alinipigia simu tukazungumza, lakini bado nikakataa ule mchango wake wa kusema tuingie YouTube, tuingie kwenye kufanya nini? Kuchangisha pesa. Sasa kwa sababu nilikataa, nilisema nini? Hivi ndo nilimwambia Senior Dave bila ya kudanganya. Nilimwambia vile, Senior Dave, asante sana kwa kunifikiria na kwa nia ya kunisaidia katika kipindi hiki kigumu. Nimekaa nikafikiria kwa kina na kwa heshima kabisa, ningependa niweke mambo wazi. Namwambia huyo Senior Dave mimi, mchango wa mazishi wa mama unaendeshwa na familia pekee kama ilivyokubaliwa na komiti. Hivyo basi hatutafanya fundraising kupitia YouTube au majukwaa mengine ya nje. Mchango wako binafsi unakaribishwa na tunadhamini sana msaada wowote wa dhati. Lakini hatutaruhusu kifo cha mamangu kitumike kwenye content au kampeni yoyote ya mitandaoni. Naomba uheshimu msimamo huu, asante. Hiyo ilikuwa ni tarehe ngapi hapo? Hiyo ilikuwa ni tarehe 27. Napata hapo. Ilikuwa ni tarehe 27. Oh, tulianza kuongea naye tarehe 26. Mimi ndio nilikuwa nimeona hapo tarehe 20, nilikuwa nimeona ilikuwa ni tarehe 26. Alianza alikuniongelesha tarehe 26. So hiyo tarehe ya juu hapo kidogo hapo I think nilikuwa nimekosea. Okay? Yeah. So akanijibu hivi akaniambia asante sana. Asante sana. Akajibu no problem my brother. Nipe namba yenye inawekwa pesa niweke kitu. Senior Dave akaitisha namba na kwa kweli nikampa namba yangu. Akafanya nini? Akatuma kitu. Aya, kutuma kitu, akasema nice bro, poleni. Nikamwambia nimetuma kwa group ile pesa ambayo ulinitumia hapa hivi. Okay? Nimetuma kwa group ya familia to show I have communicated. Haya. Mimi nikaendelea na maneno gani? Na maneno yangu. So kuna message hapa aliandika tena kuinsist tufanye nini? Tuchange. Akadelete message. Baadaye akaniambia nimetuma, confirm. Akaniambia ametuma pesa ngapi? 3K pale. Ndio 3K. Nikamwambia nini? Thank you so much bro for the same, God bless you. So thanks brother. In case bill ikulemee, again he's ahead. In case bill ikulemee, in case bill ikulemee bro, utanishow tuingie live again. Tuingie live, maybe unaweza pata something big itatoka pahari. Okay? Nikamwambia I will let you know, I promise. For now, wacha tuone vile committee itaenda. Sorry, hii ni hapa hivi nilimwambia I will let you know. Itafanya. So mimi nikakataa mchango. Kwa sababu gani? Nilikataa mchango kwa sababu ya kuwa hamna haja niwatumie Wakenya vibaya ama mimi kifo cha mamangu kitumike kwa kufanya michango isiyo halali. Okay? Eti sasa mimi mamangu akuwe ni wa kucleanse hizi dhambi wamekuwa wakifanya. So tangia usiku mambo yakakuwa, mimi nikanyamaza, nikamwambia let me know mpaka tarehe 1, tarehe 21 hapo unaweza ona hapa ni tarehe 21. Sasa juzi tarehe 9 ujue ni mtu amenichangia kwa mazishi ya mamangu tarehe 9 mwezi wa 4. Kuna hii picha ikatokea, hii picha ikaniudhi sana.
Picha nikaipost, but Senior Dave akakuja akaniuliza, "Bro, why this? I respect you man, but thank you bro." Nikamtumia huu ujumbe nikamwambia, ndugu yangu, si eti haya maneno ni mimi nasema, lakini hapa kuna kitu ambacho sio kizuri kabisa. Acha nikaribisha hapa. Kuna hao waliochanga mimi siwajui. So kuna huyo anajiita Tabi. Tabi akasema wazazi wake walianza kuchangisha Facebook wenyewe juu pesa tulichanga uliwapea kidogo na ilikuwa wapee hizo pesa zote. Hata utudanganye unasaidia, hii nayo lazima ikupige. I do not know Tabi and I did not participate in fundraising ya huyu kijana kwa sababu hata mimi sikuwa najua kwamba kulikuwa na michango kama hii. Ulikula pesa za huyu kijana wewe SD, hukumsaidia. Ulaaniwe kabisa. Sio maneno yangu haya. Haya ni maneno ambayo yalikuwa kwa ile profile ya Senior Dave. Sasa Senior Dave ni akaona kama mimi ninamchukia maana anasema kitu kama hiyo. Nikamwambia bro, hapa hivi acha tuende kwa zangu sasa. Nikamwambia this touched me. Did you fundraise for the boy? Hilo ni swali nilimuuliza Senior Dave. Bro, wish ungecall kwanza, but thank you brother. Okay, hakutaka kuniambia chochote. Sababu nilikuwa nataka kujua kama ni ukweli ama uongo. Sababu hata hiyo statement anasema hapa mimi nilisema amekula pesa, anajua ni uongo, anajaribu kuwapumbaza especially wale dada wa Gulf ambao akisema kitu ni yes master. So kukawa na hii audio nimemtumia, kuna mtu alijifanya hapa polisi. Okay? Kuna mtu alijifanya polisi. Senior Dave anadanganya mimi nilijifanya polisi na nikamtumia hii voice note hapa. Sikieni hapo kidogo. Sauti iko chini eh?
DCI Noventon.
Eh.
Ya, nilikuwa nafanya uchunguzi wangu polepole. Unaongea na DCI Noventon.
Naongea na?
DCI Noventon.
Eh.
Ya, nilikuwa nafanya uchunguzi wangu polepole.
Eh.
Nikapewa namba yako nikupigie kutoka kwa kitengo.
Anyway, huyu mtu sio DCI. Nikamwambia Senior Dave, kaka, huyu sio DCI. I really wanted to follow up with this. I saw it nice, or I saw it wise to send that post, warn you. Kama ni ukweli juu sijui kama kuna ukweli ama kuna uongo. Sio fiti. Angalieni pale msome kwa sababu mimi sitaki mtu aseme oh unapika maneno. Angalieni pale. Nilimwambia vizuri, I really wanted to do what? Acha tuende pole pole ndio muone. I really wanted to follow up with this. I saw it wise, and I yes msijali, wise to send that post, warn you kama ni ukweli, juu sijui kama ni ukweli, juu sijui kama kuna ukweli ama ni uongo. Sio fiti bro. That is what I told the guy. What did the guy tell me? The guy told me, bro, sahi niko home kwa kina kijana. I respect you sir. Stop this drama. What did I say? Nilimwambia okay, no problem. Na story kaisha. Sasa jana hii yesterday, mimi sijaongea mambo ya John, sijui mama John, sina namba yake. Senior Dave amekuja amepika vipindi, anadanganya kwamba mimi nimefanya nini? Mimi nimepigia mamake John. Sasa nikamwambia tuheshimiane bro. Nilipigia mama John wapi? Unajua mimi sio mtu wa kukimbia vitu kwa mitandao ati oh sijui nini nini. Akashindwa kujibu hilo. Okay? Nikamwambia usifanye nini? Usinitaje kwa vipindi zako. Tena tafuta views, changisha, fanya mambo yako. Do not ever lie using my name. Trust me on this. Na pale live kama mlikuwa mnatazama wale mafans wake, mlisikia akisema huyu mjinga ananipigia. Aliniita majina mengi sana. So mimi niliweza kuweka hapo, itabidi nimeacha nifiche namba kidogo tu kwa sababu YouTube is not allowing. Okay. Haya. Acha nionyeshe hapa chini. Sasa hapa Nilimpigia mara mbili hakushika, lakini katika ile hali ya kumpigia, Senior Dave alikuwa amelewa. Kwa ulevi wake kaanza kupiga nduru, akaniambia nimtumie ile 3000 yake alinitumia kwa mazishi ya mamangu. Nashindwa kama ni chakula huyu jamaa angenipea, si angenikatakata tumbo. But either way, Mungu asante, nashukuru nilikuwa nayo. Sasa nikamtumia David Kimani, namba yake nimeficha pale kwa sababu TikTok hairuhusu, na kabalance kangu kadogo kaliokuwa kamebaki hapo. Sasa sawa. Kisha baadaye nilimwambia vipi? Baadaye nilimwambia vipi? Nilirudi, mimi sikuwa sinaga mtu wa chuki, sina chuki kabisa. Toa picha ya John. Nilirudi nikamwambia hapa hivi. Nilimwambia hapa hivi. Laana zako zikufuate. We have nothing connecting us. My respect for you was because I thought you are a man. Lakini ni sawa. Nikatulia. Jamaa akaniambia nini? Toa picture ya John na video zako kwangu, ubwa wewe. Sasa jamaa akanitukana tena mimi. Mimi nikamwambia pombe kidogo isikudanganye. Jamaa akaendelea kuniambia nini? Please remove all the picture and my videos. I don't know niko na video zake gani hizo. So nikamwambia umenitupa. Mimi nilisema umenitupa, lakini nilikuwa namaanisha umenitukana. Mnisamee kwa sababu nilikuwa naandika nikiwa kwa hasira sana. Mwambia umenitukana kufurahisha watu YouTube. Uliniambia niwache hii story, nikakusikiza. Umerudi umenitukana, umedanganya nimepigia Mama John. Okay? I thought we could be friends, correct, help each other, but it's okay. Jamaa wenyu akaniambia nini? Remove everything you ever posted about me. Ye ni nani? Ye nani atishia kila mtu hapa? Unaona? So huyu jamaa kuja kuambia mimi nilipigia Mama John ilikuwa pata ile piti kwa sababu ni mazishi, anajua mtachanga, eh? Zile pesa za michango ndo zile anazipenda sana zile. Hawezi kufanya kazi, hakuna kitu kingine yeye isipokuwa kutegemea YouTube na michango ya YouTube. Hakuna kitu kingine anaweza kufanya. Kudanganya watu anafanya forex, nimemchallenge akuja afanye hiyo forex yake live tuone. Okay, he's not a forex trader. That is just a scammer and a joker, okay? Yeah, kwa hiyo mimi sikuwahi kumpigia mamake John. Na kuna hivi vitu Senior Dave amevisema, na kuna haya maneno Senior Dave ameongea, alikuwa anaongea akiwa pale kwenye kaburi, eh? Anajua vizuri anadanganya. Mimi sijawahi kumpigia Mama John. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, sijawahi kusema amekula pesa zake John ama za akina John. Kitu nilimwambia ni kama ndugu yangu umekula hizi pesa, uko na mtoto, for God's sake. How much is enough? Kwa sababu ule mtoto wa Senior Dave atakuja lipia dhambi za babake, dhambi za mamake, na sio vizuri. Sasa wewe kama kweli mtu alikusaidia ukiwa kwa shida na uone anakosea, ama ni kama anakisiwa amekosea, mbona usimuulize umwambie hapa unaenda vibaya? Senior Dave ameenda akadanganya live live akiwa kwa ile sanduku, kwa shimo pale. Sikia hapa.
Unajua sasa kuna vitu zingine mtu anaongeanga bila evidence. Unasema pesa itumwa. Huku angalia hata huyu jamaa hata kuchanga kitu hata shilingi moja. Jamaa alichanga angejua jina ya Mama John na basi simu tulipana sinadifa alipana na baba ya Mama John pale. So angejua hii pesa inaenda kwa nani. Senior Dave jina yake ni David Kimani.
Hata ingekuja kwangu lazima ingefikia Mama John.
Yes.
We don't eat money.
Atuwe sisi ni watu tuko na huruma, tuko na ile moyo.
Hmm?
Madharau na kukosa adabu. Unajua vitu zingine sio ya kuongea.
A very stupid man. Hebu ona huyu mama saa hii ana imagine mtoto wake anawekwa hapa. Alafu anampigia simu
Sababu zingine, unajua
akiweka mpaka picha yake. Ati anaiweka. Huyu jamaa si hata hakutahiri. Unajua mtu ametahiri anaonekanaga na tabia.
mzima sio ati.
Ama mnaonaga aje?
Kweli kweli.
Nasikia hapo anasema mimi nilipigia Mama John, ilhali inbox hata kabla watu wa YouTube wajue, namuuliza we unaambia watu nilipigia Mama John, nilipigia Mama John wapi? Mbona asinijibu hiyo? Kwa sababu anajua ni uongo. Lakini akakuja atumie jina langu kujifurahisha, kufurahisha mafans wake.
Mkubwa sana.
Ama guys, huyu jamaa kutahiri.
Yaani akili kwanza wewe yaani si ati ukuwa mkubwa sana
Unajua inaweza kuwa tunadirigi na kipina hatujui. Unaweza jipigia Mama John, hebu imagine.
haribu sifa.
Ikuwe ni my mom sasa na imagine na yuko hapa kesho.
Imagine.
Alafu jamaa pale ni ujinga na uhii.
Na ujinga tu yake, akili zake dogo, anza kumpea stress. Ah, watu ni wajinga. Watu wakue, watu wakomee, watu wakue kubwa bana.
Na watu wakuwe na akili.
Let's be mature. Mature si kutahiri.
Ati nani anajifanya DCI?
Sasa tunashangaa, ndio maana tunaulizana ulitahiri kweli? Juu tunajuanga wewe ukitahiri at least umekuwa na maturity kwa akili yako.
Usizoom. Unakaribia tu uso.
Tunashangaa, tunashangaa bana. Tunashangaa bana.
Sasa unashindwa kijana kama huyo. Mimi hata ndio maana namuitaga kipi.
Nibatie kumwita kihii tondu riri, huyu ni kipii.
Huyo ni kipi.
Sababu tabia zake
Na kama alitahiri basi anionyeshe ama nionyeshe mwenye alimsimamia akitahiri.
Eh. Juu tabia zake haziambatani na nini zake.
zinasema wewe sio mtu mzima.
Because mimi wakati
And imagine all of that ni uongo. Sijapigia Mama John, sina namba ya Mama John. Mbona upigie mama ambaye amekufiwa simu ati unamuuliza ile pesa nani alichanga? Sasa utaanzaje hata wewe? Hata kama uko na roho chafu aje, utaanzaje kutafuta mama ambaye amekufiwa ati nasikia ulichangiwa? Sasa ndio inisaidie nini mimi? Mimi niulizane na hiyo michango inanisaidia nini? Unaelewa? Yaani jamaa alitengeleza ka kipindi baada ya kulewa, akuja adanganye. Kuna wale mafans wake wanampenda sana. Imagine kwa mazishi unakuja kudanganya live live. Unajua kama singekuwa na hizi text mungesema ni kweli mimi ni, lakini huyu jamaa tumekuwa tukiongea naye. Akaniambia nyamazie story. Unajua kwa nini ananiambia nyamazie story? Huyu jamaa kumbe huyu ni kazini yake. Lakini wakati alikuja kutengeleza video hakusema ni kazini yake. Alisema tunasaidia huyu mama. So watu wakachangisha pesa kusaidia mama. Kumbe nyuma ya tent huyu ni kazini yake na alisema mwenyewe. Sasa kama kweli mtu ni kazini yako na unataka usaidizi asaidiwe, acha nisikie kama hii audio. Okay? Mbona udanganya mafans wako? Ndio huyu Senior Dave. Jana nini kaka?
Hebu fanya hivi bro, mimi sitaki kuongea mambo mengi na nimekuambia ukweli. Unaweza nitolea hiyo umeweka hapo hiyo kazini yangu hapo maana ukisema nilikula do zake tafadhali.
Kwanza umepata 3, ngoja.
My brother, toa hiyo, toa tu hiyo. Mimi sitaki.
Umepata 3000 yako.
Unaweza ukatoa kwa heshima.
First umepata, nitatoa, umepata 3000 yako.
Mimi nimekuambia utatoa my brother, unajua unachezanga na jina yangu. Utatoa hiyo umeweka hapo.
Umepata 3000 yako. Ngojea. Umepata 3000 yako.
Please, please, bro, I know you are recording me.
Umepata 3000 yako.
I know you are recording me. Please.
Nataka
Unaweza kutoa hiyo jina nimeona hapo kijana bro. Hiyo picha utatoa bro.
ngojea kidogo haya nitatoa but nataka uconfirm umepata 3000 yako.
Hiyo jina utatoa my brother ama utatoa? Sawa, toa, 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 toa.
Umepata 3000 yako.
Hizo yote.
Anyway, alinikatia simu sababu nilimpigia kumuuliza tunaulizana nini? Ni nini hicho tunaulizana mimi na wewe? Mbona uende udanganya mafans? Kiukweli kwamba mimi nimepigia Mama John, oh sijui nimesema umekula pesa na unajua ni uongo kabisa. Alafu kwanza unaifanya siku na ambayo kesho ni mazishi. Kuniharibia jina mimi, bro. Anyway, tuendelee.
nilitahiri si ni huyu alinisimamia na akanipea tabia.
Mimi najua.
By the way, Cyrus ni wewe ulinisimamia nikitahiri.
Yes.
Ukamwelekeza vizuri hapa na hapa ndio tunaendaga hivi.
Nikapo mwelekeo mzuri.
Imagine huyu ni kijana unapigia mamake simu ati kumuuliza pesa yenye tulichanga na kijana ashakufa.
Alichanga pesa ngapi yeye?
Alikuwa anataka alipwe.
Arudishiwe. Alichanga pesa ngapi arudishiwe?
Unadhani kuna kitu
Kuna wakati niliwaambia hawa watu wa vipindi hawa hawanaga utu, hawana roho kabisa. Mkona kama mimi na chuki. Senior Dave, as long as ni pesa, he doesn't care what he has to do. He doesn't care. All is lazima nipate hiyo pesa ikuwe yangu. That is what he cares about. You get? Hana huruma. Sasa mtu umeenda kutukanana na mko na matanga na unasema huyu ni kazini yako. Na hii matusi yako yote unatukanana, unatukanana kwa uongo. Unajua kama ingekuwa ni ukweli, ingeeleweka hii uchungu inatoka wapi, hii hasira inatoka wapi. Lakini mwenyewe tunaongea inbox, bro, mbona unadanganya watu? Mbona unatumia jina yangu kudanganya watu? Lakini kanajifanya pale kamekasirika. Hii sijui.
Hata hakuna juu, hata hajui jina ya mama yake.
hata watu wa pesa wapi?
Alikuwa anataka aje?
Hata
Unasikia tena wanajichanganya. Hata hajui jina ya mama yake. Sasa kama mnasema nilipigia Mama John na sijui jina yake, nilipigia nani?
Watu kujichanga wenyewe. Hata hajui jina yake. Okay, sijui jina yake. Mnasema nilipigia nani?
Juu hilo pesa ilikuwa inaenda kwa nani? Ujinga tu ya akili, akili dogo, akili dogo tu.
Sasa
So wale ni actors, amewapeleka pale kwa kaburi, niko sure ni watu walichukua tu hapo ushago yao. Eh? Wakuja watengeleze kipindi. Ukiangalia vizuri hiyo video, ukienda kuangalia kwake utaona alikuwa anaangalia angalia nyuma aone kama watu watajua nini inaendelea huko. Lakini vipindi zao hizo.
mimi na imagine Mama John saa hii wewe unakuja kesho uone mtoto wako anazikwa hapa. Na wewe unampigia simu ukimwambia ati ile pesa tulichanga ati Senior Dave alikula yote akabuy gari. Ile gari ni ya 90,000.
Eh, hata nashangaa.
Juu pesa yenye ilichangwa ni 90,000.
Hiyo ni ujinga.
Unajua tunasema eh.
Naonyesha
Unaona? Tena mwenyewe anajisema. Mlidanganywa pale ati kuna mama fulani amemnunulia gari. Nikamwambia msidanganywe, nani akubaie gari ati amekuja tu ati amekuona ati una act unasaidia ununuliwe gari. Ulisikia wapi? Ndio huyo mwenyewe amewambia 90,000 ni kitu gani? Alinunua gari kwa pesa zenyu, naendeleeni kuchanga. Mimi sijawahi kumwambia mtu asiwatch Senior Dave, sijawahi ambia mtu asichange. Wewe ni changa. Tuendelee baba.
mafansi wangu Saira.
Kwani jamaa kwani aje?
Wacha nikuonyeshe. Naonyesha mafansi yangu jinsi ya kuomoka, jinsi ya kutoka kwa shida.
Yes.
Anakuja kuambia nataka kuibia na forex.
Unaibia aje?
Forex unaibia aje watu?
Na mtu ampee tu link, fungua akaunti yako.
Mimi saa hii nikikuonyesha hapa
Mimi nataka tu kukufunza. Nikupe
Aya, kama unatengeleza hizi pesa uko forex, hiyo forex unaita. Bro, ulionyesha watu the other day you've made millions of shillings. Sasa unadanganya watu ati aliwaambia ni 190 billion na hiyo ilikuwa Kenya shilling. Okay, Kenya shilling. Nikuulize swali. Mbona uchangishe? Si uko na hizi mamilioni za pesa? Aya, saidia. Saidia tu. Hamna haja uende huko. Hawa kina mama hawa wengi ni wafanyakazi wa nyumba huko Saudi Arabia. Hiyo pesa wamezoea kukula. Na siku moja watajua. Anyway, tuendelee mkubwa.
tu ile tactics. Tumia pesa zangu, fungua akaunti yako kivyako, lakini
kipia mtu ambaye hakutahiri.
Watu wengine hanaga akili ya kuongea, anaongea kitu ya ujinga, yani kitu yenye haelewi.
ni ulimo wa muciarire.
Huyo mtu unaweza mfanyia nini?
Unajua ni ile sasa tunasemaga ujinga yenye ulizaliwa nayo. Ndio maana tulisema, unajua mzungu alisema mzungu.
Namwachia tu Mungu.
Na mzungu alisema it is better to be learned than to be educated.
Ili Mungu naye pia aendelee kumpea kuelewa, aendelee kumpea kuelewa.
Watu wanasemanga unajua kuna difference ya knowledge na wisdom.
Juu ni kutoelewa, Cyrus. Unajua ni kutoelewa.
In this life.
Nakanaga na tabia.
Sasa mwambia nini? Mwambia watu wamekosa kitu ya kufanya.
Vile mmesupport mama yake pale, namba yake pia tutapina hapa. Hii nyumba ni nyinyi mmejenga. Na hii nyumba itakuwa kumbusho
Kuna tofauti ya knowledge na wisdom. Anyway, hey, watu ni wanoma. Hapo unasikia anasema vizuri, hii nyumba ni nyinyi mmejenga. A billionaire begging for money from house helps, from less fortunate people. Yeye ni utajiri yako na gari 90 milioni nini hiyo unamwambia, na alinunua gari CX-5 gari ya sijui ni 3 million ama ni 5 million. Sasa naidi. Alafu wewe ndio una beg watu wakuchangie kusaidia mtu wenyu. Bro, kama ungekuwa na hii pesa, eh? We ni mtu mchoyo sana wewe. Anyway.
ya kumaanisha ama kumkumbuka John. Wakati tunapita hapa tutakuwa tunakumbuka John. Tunakumbuka ni kweli we tried our best, but naye Mungu akafanya kulingana na mapenzi yake. Si ni ukweli, my brother? So guys, wale walisema this is not my dad, this is my dad. Nampenda sana. Aliniacha kwa hii dunia. Huyu ni brother yake. Huyu ni brother yake.
Unasikia? Hapo kwa video tena amedanganya tu, huyu ni babake, huyu ni nani? Ukirudi tu hapa nyuma kidogo, umesikia akimuita Cyrus. Si wewe ndio ulinisimamia wakati nilitairi? When is the last time you called your father with his name? Lakini wale watu wanawatchingi tu, hey, ndio Syria, uko right, uko right. Niliwaambia hawa watu wanaenda kwa mazinga umbwe, wanaenda kwa waganga hawa. Watu wanawatengeleza nyinyi. Eh? Anyway, the conversation is so long, mimi nitakuja tu nitaiwachia hapo. Ile kitu nilikuwa nataka kuashua ni kwamba sijawahi kuona mtu anaitisha pesa amechanga za matanga. Hicho ni kitu cha ajabu sana. Sijawahi kukisikia. Hata kwa adui sijawahi. Sijawahi kabisa. Nimeshtuka na huyo msee. But the good thing, nimerudisha pesa yake. Sasa mamangu alazwe palipema peponi. Najua I tried my best. Tukiwa pamoja na ndugu zangu tulijaribu. Tukamzika mama kwa heshima.
Na wale ambao walisimama na sisi tunasema ni asante sana. Kama kuna mtu ambaye nimemkosea kwa kusema ukweli, naomba nitakukosea tena. Kwa hiyo jipange tu kwa sababu nitakukosea tena. Na Senior Dave sidhani kama nitakutaja tena kwa sababu kulingana na mimi your thinking iko low kabisa, yani iko chini kabisa, si kimadharau, lakini kiukweli, yani kufikiria kwako kuko chini kabisa. Sasa sioni tena kama kuna siku moja mimi nitakuzungumzia. Either way, this is my last video. I'm mentioning you publicly because I want to end with this. You know very well you are a thief, you know you are a scammer, you know you are a con man, and you know you even used your own cousin to collect money and benefited yourself. It is when it blew out that now you are now pretending to care about this. So nilikuwa naenda naleta chakula, hey, huyu mtoto alikataliwa Kenyatta. After all that was known that hakuna pesa ulilipa yoyote kwa hospitali. So mimi nakuacha na hii. Ndugu yangu, laana zako zitakufuata tu wewe. Wewe ambayo unachukua kila situation ya watoto walemavu, situation ya mama ambao single mothers ambao wanateseka, unaenda unachangisha kwa sababu unajua hakuna mtu atajua. Senior Dave, the king of YouTube. Mr. Beast ataitwa nani? But either way, mimi nimekuachia Mungu. Sio kila mtu atakuachia Mungu. Uendelea na vituko zako, endelea kupokea pesa za laana. Nasikia siku hizi mnasema morality doesn't pay. Give it time. You will one day learn the hard way.
Ambaye amekuwa ofisa, so wako na tactics, lakini kuna vile kulienda kazini na akasema ya kwamba yeye hataenda. Ni wapi ulikuwa unatumwa? Ilikuwa wapi hiyo country?
Ilikuwa pale Ile vita ya Haiti.
Ile nini?
Nikaona huko Haiti.
Ulikuwa unatumwa Haiti?
Unatumwa Haiti.
Alikuwa anatumwa Haiti akaona the best ni kuresign. But better hivyo uliresign my brother, kwa sababu maybe ungeenda ukufia huko.
Hana tu acha ni resign. Nilikuwa maiti.
Yeah, so guys, hii ndio hema ya John. Hapa ndio watu watapumzika kesho. Mazishi itafanyikia hapa, John mwili yake itawekwa hapa. And then sasa mnaona maombolezi inafanyika huko kwa Guka. Na hii ndio sasa kaburi yake. Tufike pale. Ndio niliona napigia mpaka Mama John simu. Sio ni ujinga watu wanakuanga naye.
Mwambia watu wamekosa kitu ya kufanya. Sasa hata unasumbua mtu aje amefiwa na mtoto wake.
Imagine.
Sasa for what benefit?
Na ule mtu anasubua ni mtu wa familia. Kwani watu hata si hata at least watu ama ni kutahiri hakutahiri ukijana. Unaweza pata hakutahiri.
Unajua kuna vitu zingine tunasemanga.
Hiyo uko adabu hata madharau.
Yeah. Unajua kuna tunasemanga.
Mimi hata nitaamini.
It's better to be learned than to be educated.
Mimi nitaamini alitahiri wakati nitaona hiyo mjurusi yake. Mtu anapigiaje mtu wa
Kwa hapa nyuma Ile ambulance tulichukua kutoka Kirinyaga tuko Kenyatta.
Ambulance. Okay.
Sisi tumekwama huko. Tukiangalia hapa daktari ametuambia hii kesi yenu ni special case. Sasa tunashindwa ikiwa special tufanye aje sisi?
Hebu nitumie.
Tunashindwa tuchukue mtoto wetu tumpeleke Murang'a, lakini Murang'a ni home. Asaidika aje? Unajua mimi hata nashangaa watu tunapiga Devi nashangaa. Hao watu ni wajinga. Unajua kuna vitu vingine nashangaanga. Juu this guy I know.
Si ni hivyo tu.
Mimi mwambia I have evidence. I have evidence. And see, unajua kuna ile soft where mimi niko na hard copy evidence. Hii jamaa mambo amefanya, I can show, me I have records.
Yes.
I have records. Najua amesaidia hapa, amesaidia hapa.
Uliona watchdog mpaka anapigia wa John.
Huyu jamaa kwanza mjinga sana huyo watchdog.
Kifala ya mtu.
Huyu jamaa ni mjinga sana, mjinga mjinga watchdog. From the day one wakati nunua Demio, jamaa alikuwa hapo. Jamaa yetu amebarikiwa amenunua CX-5. Jamaa tu ako hapo hapo.
Yeye ako na nini? Ako na wheelbarrow ama ni baskeli?
Ha. Ni ile tu kiburi. Huyu jamaa anaongeanga sana. Kuna kiburi tu ya kuongea. Huyu jamaa anaongea sana.
Hana hata nduthi.
Anaongea tu.
Anaonaga ni kama ni yeye ana own dunia.
Yes, ile kiburi tu. I'm a watchdog, I'm a truthful man to do what? What can you do? Umefanya aje wewe? Wewe maisha yako umesimamia nani? Usaidie mtu mwingine. Wewe umejifanyia nini?
Hata bibi yake analia shida.
Sasa hapa Devi mwenye tunasaidia watu. Amesaidia mimi watu najua. I have the evidence.
Yeah.
Mimi baruhananga my dad.
Hana hata wheelbarrow.
Twendeni Twendeni tuonyeshe watu tukiongea.
Hana hata baiskeli.
Sasa unaona wewe kulifika. Devi alikuja hapa kachipin.
Ehe. Muno muno. Uthi na uru.
Papa. Rĩu ĩ twakiuga atĩrĩrĩ. Devi alikuja toka hapo Mama Lucy.
The guy was there admitted through his fan. Kuna fan mmoja alikuja hapo.
Tunaingilia hapa ama
Ni hapa.
Ingilia hapa tuone venye hapa mambo shimo kijana tunampumzisha nini?
tunaenda huko kwetu kwanza tujue wale walinunua ile shamba ama ni kukoboa. Wewe unalalaga wapi?
Si mimi nalala tu kusaidiwa na marafiki yangu. Yaani nikilala hapa leo, kesho naomba.
Hii link inakataa kufunguka, my brother.
Juu sina mahali pa kulala.
Lakini nimepost community.
Sio kuliuzwa. Mimi naona watu wageni huko.
Shida ni nini? Ama ni data zinaleta
Watu wana complain wanasema haifunguki. Kuna vile nimeipenda. So guys, hapa ndio mambo inakuwa.
Unajua sasa mimi mambo hii, unajua mimi sasa hapa mimi
Unajua huyo watchdog eh? Mwenye hata hana wheelbarrow. Anapigia wa John simu.
Hebu tupiteni hapa. Yaani hata kuko kulikuwa kwetu sina pa
My dad, unajua saa hii nafaa nakuja pale napata umepika kakuku. Tunaamua ni support pale ningewe.
ungeweza.
Juzi nimeona na ujinga yake anasema ati tulikuwa tunafunika makosa ati wizi wetu na jina ya mamake. Imagine. Huyo na ana record video.
Sasa huyu jamaa
Saa hii nikikuonyesha bro, let me show you. Unajua, okay.
unajua kuna watu wengine wanasaidia lakini hawajui ku appreciate.
Wacha nikuonyeshe bro, wacha nikuonyeshe.
Unajua kuna watu na viatu.
Mimi hata sitaki ani appreciate, lakini wacha nikuonyeshe.
Kuna watu na viatu.
Uone wanaume ambao tunasema wanaraba wengine matako. Unajua kama una kazi ya kufanya, enda ukalime nyumbani kwenu kuliko Mungu akuchukue, eh?
Ama uende ukalale.
Wewe usinipigie simu. You are very stupid man. Na nipigie simu uniambie nini?
Unajua kuna haja ya kuropoka.
Cheki bro. Huyu jamaa anataka nionyeshe watu. Ona. Mpaka ametag my hebu mulika hapa bro. Watchdog, naona unanipigia simu because you are a very stupid man, eh? A very stupid man. Cheki. Ona picha ya mtoto. Huu ni mtoto mwenye atarazo hapa. Ameandika aje? Anita Dave, Senior Dave, if it is true, mlichagiza pesa za huyu mgonjwa, mkakura na serious note. Kama mzazi tu mzazi ni mlikosea, find a way to fix it. Mko na mtoto, for God's sake, how much is enough? Mtu umesikia anasema nini? Ameweka, imagine guys, eh? Hawa ndio mnasema, hawa ndio, hebu imagine, these are very stupid man.
Anenga unajua hata mimi
Unaweza ukachukua mtoto kama huyu, unasikia mpaka mamake tumesupport pale tungeweza. Awezi kupata pesa ya mochari kulipa pale mochari bill, kununua saduku.
yaani mtu wa familia kwanza, unajua inaniuma sana hiyo.
Badala hata ungeposti namba ya huyu mama pale tu wewe. A very stupid man we. Badala ungeposti tu huyu mtoto uweke namba ya mama yake pale useme asaidiwe. Uliona tu posti useme nilikula pesa ya mtoto.
Pole pole.
Sasa niko hapa, hii ni shimo. Huyu kijana atawekwa hapa kesho.
Mwachie tu mwachie.
Zile laana utabeba wewe, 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 wewe. Imagine bro. Hawezi.
Not fair, not fair at all. Not fair, not fair.
You think that is fine man?
Unajua huyu jamaa
Hii ni shimo bro, huyu kijana anawekwa hapa kesho. Kesho hata tutamulika hapa akiwekwa. Then a stupid man, mtu mwenye hana akili ako pale kusema ati tulikula pesa ya huyu mtoto.
Kuropoka.
What is that my brother?
Hii ni kupenda kwetu kijana tumuziki hapa kweli. Kusema kweli. Brother, hii sio kupenda kwetu man. Hii ni upendo wa Mungu. Mimi singependa huyu kijana tukuje tumuziki hapa. Ningependa aendelee kukaa dunia.
Imagine, badala mimi hata nilikuwa najiuliza, okay, watchdog, mimi mama yako alikufa, sikuongea hata siku post community. Na community nilipost tu nikikupea pole.
Najua ni baba.
But wewe una post kusema pesa ya huyu mtoto mwenye atawekwa hapa. Mimi nilikula. Ona niko kwao, ile nyumba ni mimi nimejenga. Vile ulijengea hiyo mama. Ndio tukikuja hapa tunakumbuka huyu kijana. But wewe na ujinga yako na ufara mingi utasema tulikula pesa.
but wacha niongee. That guy, the true dog, if he thinks he's a very mature guy, akuja hapa kesho. We're gonna pin the location. Lakini sasa mambo ya kupin kwetu ni hapa tu kwa barabara. Ukiwa Thika, ukiwa
Hapa St. Augustine, search tu St. Augustine, hata unaweza kuja mazishi kesho.
Hapa ni Aruga.
St. Augustine Motondo is our secondary school here. Hapo ni kwetu hapo. If you think you're a mature man enough to challenge whatever did Senior Dave did as a charity work, we kuja hapa kesho, kuja hapa kesho
Mi my dad, I was shocked. Mi unajua nanyamazanga.
Mimi naelewa.
Unapata mtu ameweka video.
tukuone wewe mwanaume saidi gani wewe. Mwanaume uko na nini wewe mwanaume?
Ameweka video.
Usi kuongea pa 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 pa
Imagine.
Kama hana hata wheelbarrow.
pa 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 kama mtu ana akili.
Hii ni shimo.
Hii. Mimi nawaambiaga mafanzi wangu.
Men don't talk a lot.
Naambiaga mafanzi wetu.
Men prove your points.
Wacha tusaidiane. Unaona saa hii nikikufa, unajua sitawekwa na ile CX-5 yangu hapa.
Utakufa Dave.
Hapa nitakuwa peke yangu. That's the reason why nilisema nitaishi kusaidia watu.
Yes.
Kama mtu mwingine atafurahia juu yangu, I will keep on helping people mpaka siku nitaondoka kwa hii dunia. Hii ndio njia ya kila mtu.
Hii ndio njia ya kila mtu.
Hata wewe uko na mdomo kubwa hapo.
Na kiburi inatoshana aje? Kiburi yako inatoshana aje?
Hata kama unaona uko na nguvu, a short man mwenye amejaza, unaona ni kama hutakufa. Hii ndio shimo yako. Na hii ni wakati wa kupendana. Wacha kukua hivyo man. Wacha kukua hivyo. I wish ungechukua tu useme.
Mbona ni design hii kazi? Na hizi nyang'au nilikuwa nashika hivi. Na mimi si polisi wa kawaida, mbona tu. Mimi na operator.
Mtu anakupigia ati mimi sikupigia huyu mama.
Mi ama operator na operator wenyewe lazima uko nje.
Hukupigia huyu mama na wewe ndi wewe uliweka huyu kijana ukisema nilikula pesa zake.
Nasikia uchungu, nasikia uchungu.
Saa hii nimetoka kununua sanduku ya huyu kijana.
Hiyo ni mbaya.
Sasa hii hapa tunaongea na wewe.
Hiyo sio mzuri, hiyo sio poa.
Hakuna kitu umetoa. You are just a silly person. Mimi sijawahi ona mtu anakaa hivi man. Ah, sijawahi ona watu wanakaa hivi man. Lazima watu wakuwe na akili man. That's why I usually rejoice to be a Kikuyu man.
You have to mature up.
Yes.
Mimi unaweza nipata ati nafuatilia my dad, ati kama my dad saa hii waliachana na my mom na siwezi muuliza ama ni shida nikimwambia nini. Mtu ana shida akifuatilia maisha ya wenyewe.
Hata mtu amjuani amekuja tu online.
Sasa aliona huyu kijana, unajua sikuwa nimesema ni kijana yetu. Mimi hata nashangaa. Sasa hii stupid man inajua venye nimeteseka na huyu kijana. Mimi nimelala Kenyatta mara ngapi hapa?
Mingi.
Kenyatta Hospital. Kijana alikataliwa hospitali.
Huyo mtu atalaaniwa.
Yeah?
Nasikia kulaaniwa, huyo atakuja kulaaniwa.
Kijana amekataliwa hospitali Cyrus.
Ako na laana.
Si wewe unajua
Saila.
Ndio maana yes, tumekuja tumefuatilia.
amekataliwa. Na si ati naongea uongo, amepelekwa mpaka hii hospitali, amepelekwa juzi, sijui inaitwa nini.
Mama Lucy, kutoka Mama Lucy tukaenda Japide.
Huyu kijana amekuja hapa, alikuwa anatoka vidoda hapa.
Kijabe National Hospital.
Nilikuwa namuona namletea shopping pale nitaweza. Then wewe uko pale kidomo tu na tumbo mtu mfupi hata unashangaa man.
Tumbo ani kuropoka.
Sikuwa nimesema ni wetu.
Huyo jamaa huyo atalaaniwa.
In fact sikuwa hata nataka kusema mtoto ni wetu. Kwa sababu mimi sitaki watu waone kama nasaidia watu wetu.
Jua damu ni mzito kuliko maji.
Nataka watu wajue mimi nasaidia watu wao.
Yes. Yeah.
Kwa sababu hata wale nasaidia pale sio watu wetu.
Akirego. Exactly.
Unanishika? Mtu anakuja Cyrus, where you know very well. Mimi nakuja naonyesha mafansi wangu forex na waambia guys, mimi nimeona opportunity. Anakuja kuambia watu ati sijui 1 million USD, ati hiyo ni 12 million.
Huyu jamaa hata huyu jamaa hata intellectual capacity hana.
Na saa hiyo account inasoma in shillings. Hana.
Intellectual capacity hana.
Mimi sasa naweza ingia trade hapa na nionyeshe mafansi hapa nikiunda pesa.
That guy, acha ongea Devi. That guy nilimuona.
I can show the people here. This is my work, guys.
Nilimuona huyu jamaa. That guy can't differentiate between USD and Kenyan shillings.
This is my work, guys. This is my work. This is my work.
Huyu jamaa intellectual capacity yake iko chini sana.
Mimi naweza onyesha tu watu hapa naunda pesa. Niunde hata 5K wakiona na macho yao.
Very low, very low, very low.
Mtu anakuja kuambia ni uongo.
Jamaa ni mjinga wa mwisho kabisa.
But anyway, unajua
Mjinga. Huyu jamaa mkabila gani? Huyu nani huyu?
Nimekosa kabila eh.
Huyu jamaa ni mjinga bana.
wacha nikwambie, unajua hata kama ni kupigana man, wacha kupigana na mtu kama mimi,
Ama ni Masai.
Piga na facts. Piga na facts.
hutaniweza man. Hauniwezi.
Hata kama ni vita, fight with the facts.
Mimi hauniwezi bro.
Fight with the facts.
Mimi hauniwezi bro.
Si kuongea pa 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 mdomo mingi.
Mimi unaona mimi
Cousin, first cousin.
unaweka kwa community ukisema sikusaidia.
Aje sasa.
Kwani wewe ni nani wewe?
Na uling'ang'ana, unajua
Wewe ni nani wewe? Ubwa wewe. Huu ni ubwa. A very stupid person.
mbwa. Negu ya mundu yo.
Ameishi kutaka kuharibia kila mtu aonekane yeye ni mzuri. Haya, nadhani atawezana.
Kifikiria ni true dog. True dog.
Alijaribu kuharibia Turukei akidhani atamuweza.
Unajua hiyo jina yake?
Alifanya nini?
Hiyo jina yake dog.
Sasa Turukei is shining each and every day.
Si ni mbwa tu. Hiyo si ni mbwa.
Wewe unadhani utaniweza mimi?
True dog. Si ni mbwa tu.
Huyu jamaa nadhani ataniweza?
Anaweza aje sasa? Anaweza aje?
Ati ana shida tu community.
Baraka zimeanzia hapa nyumbani.
Hata weza.
Wafu amekubariki. Hawa.
This alinibariki.
Hata weza.
Tugaga atĩrĩ gĩkũyũ-inĩ gitũ, tugaga atĩrĩ ici nĩ ngomi.
Unajua Cyrus, wewe ni witness, wewe ni witness.
Na ngomi cia kũrathima. Yes.
Mimi wakati nilitoka shule hivi, nilikuwa nabebea hapa stage.
Yes.
Na tutawaonyesha tu.
Exactly.
Wakati nilitoka bro, nilibuy duthi ya kwanza na miezi ngapi?
Miezi chache sana.
Miezi less than 6 months.
Yeah.
Unajua wakati nilikuja hapa Soso aliniambia kitu moja, ni wewe utaigiza gari ya miguu nne huku ukiwa kwanza.
Hata mimi nilishangaa. Mimi mwenyewe nilishangaa.
Halafu kuhana atia? Si the same. Siko tu hivyo. Venye tu alisema.
Kuna mtu mwingine ameigiza gari na si ati naliga.
Hakuna.
Our show's process has come to
Lakini Mungu akanibariki through Soso. Soso, mimi nakupenda sana. Na unajua Soso, mimi nilikuwa nakupenda because you are my wife.
Yes.
Ule kukaa ameongea pale. Si huyu ndiye bibi yake?
Yes.
Si amelala hapa?
Ndiye uguka.
Na mimi ndio nimeitwa David Muigai.
Muigai huyo.
Okay, wanadhani wataniweza bro.
The first Muigai.
Okay, wanadhani wataniweza?
Hawezi.
Si waambie kitu moja bro. Hawa jamaa waambie kitu moja.
Mimi nitawaambia. Hiyo watu wanajifanya wanajua sana.
Lakini hawajui.
Nitaongea na lugha tatu. Nitaongea na Kikuyu, Kiswahili na Kiingereza. Niwaambie for one thing.
Hello.
We believe.
Sawa, kijana mwanake abate.
We believe in our culture. Our culture ya Kikuyus. Kikuyu ni kusema tuna Gikuyu. Si ni Kikuyu. So we have our mirrors and whatever.
Acha nitengenezee soso hapa man.
Huyu shosho huyu ni mama yangu. Ni shosho ya Dave. Na aliaga alikuwa amebariki kijana wa mtoto wake. Kuga atiriri.
Wewe hauniwezi, hauniwezi.
Uni spirit yake inaongea. Tuga atiriri. Ũngĩrathimwo nĩ andũ mathiĩ ngomi ciake. Ĩ ngomi. Ngomi na Kikuyu their spirit. As long as alibariki kijana, hizo ngomi the spirit lazima zifocus na zilinde kijana wake. That is it according to our culture. Kitu ingine na Kiswahili sasa. Huwezi baraka ikisukumwa kwako hata ukuwe ni nani, huwezi pinga. You can't. Huna hiyo nguvu. Juu Mungu ameona huyu kijana wangu nafaa baraka. Jamaa amebarikiwa tukiona na macho. Huyu watchdog, huyo mbwa, hiyo ni ngui. Hiyo ni ngui.
Hiyo ni ubwa.
Mbwa.
Ambayo haina meno.
Dog, watchdog, tuga gwitũ. Watch ni thaa. Dog ni ngui. Koguo thaa ya ngui we.
Wewe thaa ya ngui.
We ni
Unafaa kufuta ubwa za kwenu.
ni saa ya mbwa.
Unafaa kufuta ubwa za kwenu, sio mimi.
Unafaa kufuatilia mabu za kwanza afanya nini?
Fuata ubwa za kwenu. Mimi
Tondũ rĩrĩ, we thaa ya ngui. Mbwa, we ndio unafagilia masaa.
Hiyo akili ngui.
Mbwa imekula lunch. We tondũ ithaa rĩrĩ, we thaa ya ngui.
Ni thaa ya ngui. Afata ile huyo ni mtu ambaye anafaa, wacha nikwambie, inamaanisha hivi, ni mtu ambaye anafaa kujua masaa yenye ubwa zitakula.
Watchdog. Watchdog. Itakula, eh.
Wewe enda ukajua ubwa za kwenu zitakula saa ngapi.
Anaangalia mbwa masaa, wewe, watchdog, watch, watch, watchdog.
Wachana na mimi, hautaniweza bro.
Mbwa zimekula lunch.
Mimi huniwezi.
Jinga sana. Jinga sana.
Ona ndukahota, ona watu ũragwetaga Senior Dave.
Na kama kuna power sana, If he thinks, if he thinks he has that power.
Mimi hautawahi niweza. I'm telling you the truth. Lakini anaweza niweza akiniweka kwa kaburi.
Yes, only that.
Kwani yeye ndio Mungu.
But hakuna kitu kingine anaweza niweza, ama kuna kitu kingine ananiweza nayo?
Only that. Kwani ndiye Mungu. Anakuweka aje? Hakuna.
Unadhani unaniweza mimi bro?
Hakuna.
Mimi ai we we ai ai
That's why I'm challenging him. Namuuliza, if you think you have the potential, you have the capacity, you have the power, try this man. Try this guy.
Haliwezi.
Na kuwezi.
Wewe unadhani ananiweza?
Hata mimi nashangaa.
Sasa ubwa ubwa, wewe enda ukajue ubwa za kwenu zinakula saa ngapi. Wachana na mimi.
Yeni, watchdog, masaa ya mbwa za kwenu.
Mimi nilikwambia twi mbari ya Muigai tutihakagwo macũrũ.
Tindaga ngui.
Hautaniweza.
No ũcio wĩtagwo ngui. No ũcio wĩtagwo ngui.
Hauniwezi. Ni utaikihota.
Tindaga ngui.
Rĩu Dante hata ũyũ kwanza ũretwo Dante ona rĩtwa rĩu akĩndamuheire rĩtwa rĩu rĩtwo Dante.
Tindaga ngui. And we know what we know. Kono kĩhĩe gĩaku.
Kwa si ni mimi nimempea hiyo jina. Alikuwa ananiambia sijui naitwa Collins, kamwambia bro, wewe unafaa uitwe Daniel. Kwa sababu uliwekwa kwa mashimo uitwe Dante.
Focus.
A very stupid.
Ujinga tu.
Ũratua nĩ ũkũhota. Si ujiite Collins jina yako, acha kujiita jina nilikupea. Kama jina nimekupea juu mamako alishindwa kukupea jina, mbona unalijiita jina yangu? Ubwa wewe.
Rĩu ĩ twĩke atĩrĩrĩ. Sisi taki mambo mingi. Lakini ukituonyesha hivi, we know what I know.
Acha kiburi yani.
Hiyo kiburi yako iko 1%. Mimi I have my tactics.
Sorry. Kiburi.
I know who I am.
Yaani acha kiburi.
Hapana, acha.
Acha kiburi, punguza punguza kiburi na maringo mingi. Mimi Devi, hakuna mtu wa kusupport. I have come. Na niĩ kegure mwanake munini we, tondu we mwanake munini we. You are just a young man.
Bro, hata nataka ukuwe na channel.
You have nothing to you have nothing to show. You have nothing to prove. You have been there.
Fava, hebu tuende tupate ule jamaa kwa kwetu.
Hakuna kitu unaweza onyesha, I did this, I did that. You have nothing to prove.
Tuende huko. Tupate ule jamaa kwa home bro.
Oguyo hiyo jiko uko nayo tunaikomesha bana.
Wewe unafanya nini kwetu wewe?
Tunaikomesha.
Walikuja
I mean what I'm saying. I mean it.
Sasa bro, imagine a very stupid kihe.
I mean it.
Jina ambao nimempea juu mamake, unajua mamake alimuacha. Kwa sababu alijua hii kijana mimi, hii kijana aliachwa, alitupwa na mamake.
Huyo Collins huyo.
Kama mtu anatupwa na mamake, we ni nani umuokote? Mimi nilimwambia kama unachukiwa na watu wenu, mimi ni nani nikupende? Enda watafute baraka kwenu.
Wewe saidika wewe.
Sasa mtu anajiita jina yangu Dante. Jina limempea. Alafu anakuja kuniligia.
Huyo jamaa tunamkata pale mguu huyo.
You are very stupid person.
Hakuna venye ataongea tena.
Na uache kujiita jina nilikupea wewe, umbwa. Enda ujiite jina yako.
Na kama mbaya mbaya tumejaa ngori. Tunasema tumejaa ngori. Hiyo tumejaa hiyo saa hiyo ngori. Tunasema tumejaa ngori. Tumejaa ngori sisi.
Sisi hatuogopagi bro. We don't fear.
Hatuogopagi. Kama ni ngori, hatuondokeangi hizo ngori, si ndio tuleta hiyo ngori.
That's the reason why our only motive is to help people, the needed people. Ate tumejaa nini?
Tumejaa ngori.
Tumejaa nini?
Tumejaa ngori. Community nasema aje?
Kujeni hapa, tumejaa nini?
Kujeni hapa vijana.
Kujeni hapa bwana.
Weka mawe. Weka mawe.
Weka ma?
Kama mbaya ba. Sisi tumejaa ngori.
Si tumejaa ngori.
Kama mbaya mbaya.
Tuogopangi anything. Ate tumejaa nini? Tumejaa ngori.
Tumejaa ngori.
Yes.
Na si rahisi. Tumejaa ngori. Hebu onyeshe. Hebu onyeshe.
Tumejaa nini?
Focus. Hebu onyeshe.
Wewe nikuulize.
Hebu onyeshe.
We, kujeni hapa muonyeshe watu.
Tumejaa ngori.
Tumejaa nini?
Tumejaa ngori.
Tumejaa nini?
Na hapa ni home.
Huyu jamaa anaitwa Dante. Mwambieni akatahiri.
Unajua ni kipi?
Na jina ni mimi nilimpea.
Yeye ni P.
Yeye ni nani?
Yeye ni kipi?
Yeye ni?
Yeye ni kipi?
Imagine kipia na shida akifuata wanaume matako na waramba huko.
Mwambie huyo ni kipi sana.
Otherwise.
Kwa sawa sisi.
Hebu onyeshe tumejaa nini? Tumejaa nini? Tumejaa ngori. Kama mbaya mbaya. Tumejaa ngori.
Tumejaa nini?
Tumejaa ngori.
We, sikiza. We, tumejaa nini?
Tumejaa goli.
Tumejaa nini?
Goli.
Mazishi ni ya nani?
Ya John.
Anaitwa John nani?
To John Goli.
Tumejaa nini?
Tumejaa goli.
Mwambie afanye nini?
Aende akatairi.
Sasa kijana kama huyu mtu ambaye mpaka jina watu wao walimnyima.
Kijana mdogo.
Eh? Mimi nikamhurumia nikampea jina. Eh?
Na kiburi mingi na naongea sana. Utasema nini?
So guys, unapea mtu jina na ujinga yake ni kushinda akikufuata matako.
Na hana Murang'a yake.
Kwani ulikuwa unadhani nitaishi kukuandika milele?
Hana Murang'a yake. Ya itungati. Murang'a ya ndo.
Sisi kazi yetu ni kusaidia. Na wale watu walinunua hii shamba na waua leo.
Ni.
Na waua leo.
Wako wapi kwanza tuwaone hawa.
Nani huyo ako hapo ndani? Tumejaa goli.
Tumejaa ngori.
Tumejaa goli.
Na sisi ni wale wambaya.
Tumejaa go. Hey. Tumejaa goli.
Tumejaa nini?
Tumejaa goli.
Tumejaa ngori.
Tumejaa go.
Kama mbaya mbaya.
Tumejaa nini?
Kama mbaya mbaya.
Tumejaa nini?
Tumejaa ngori.
Tumejaa nini? Tumejaa nini?
Focus.
Wewe mnafanya nini huku? Na nilikwambia huku takato wewe.